Na bila kupoteza wakati wowote, Waswahili hawakukosea waliposema ya kwamba siku njema huonekana asubuhi. Sasa hivi nataka ufikirie siku njema ikionekana asubuhi, na sisi wana Kings TV, kipindi ulichokipenda zaidi cha Morning Zoo, sitakuwa bora zaidi, itakuwa bora kabisa. Ndio maana sisi kama Kings TV tuko hapa na Morning Zoo, na siku ya leo na niko na gazeti zote mbili za The Daily Nation na Standard. Na gazeti la Daily Nation tunaona vizuri sana imekwaruzwa yale ambayo yamekwaruzwa rangi pale, anasema Secret of MPs scandal, Secret of Briberies scandal. Hii ni kulingana na wabunge na nini, yote tutakuwa tukiyachambua hapa hivi ndani ya Kings TV. Ukiangalia The Standard inasema thorn in the flesh, thorn in the flesh. Tutakuwa tukiangazia mengi, ni yapi hayo yametiliwa mkazo kwa magazeti yetu. Kumbuka kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook ni @KingsTV, YouTube ni KINGS FRATERNITY, TikTok ni KingsTV_13. Acha tuende upande mwingine wa studio tukaweza kuungana na wenzangu tuweze kujua ni yapi yanaendelea kwa magazeti yetu. Jina langu nafahamika kama Moses, Di Moses Wanjiku, tuende nalo. Ahadi ni deni, na ndio maana sisi tumekuja kutimiza ahadi yetu. Nilikuwa nimekuahidi ya kwamba nitakuwa nikiungana na kikundi ama na wenzangu ndani ya Kings TV. This is Morning Zoo, na tutakuwa tukichambua magazeti pamoja na wao. Karibuni sana.
Asante.
Na hata kabla ya kuendelea, ni vizuri sana mpenzi mtazamaji ukumbuke kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook nasema ni @KingsTV, YouTube ni KINGS FRATERNITY, TikTok ni KingsTV_13. Unaweza tuambia yale ambayo yaliyomo kwa magazeti, unaweza tuma tu ujumbe tu wowote, unaweza salimiana pale hivyo na sisi tutakuwa tukiupitia mbili tatu, lazima tukue tukishuka nazo. Karibuni sana ndani ya Kings TV.
Asante.
This is Morning Zoo. Si ndio? Leo nina furaha sana manake nimezungukwa
Na wanawake pekee.
na wanawake peke yao na furaha tele. Karibuni sana tukaweza kuangalia yale yaliyo kwa magazeti.
Asante.
Ni vizuri sana kwanza tujue ni akina nani tulio na wao ndani ya nyumba, si ndio? Si wache tuanze na Black Beauty pale.
Blackberry.
Mm.
Okay, niruhusu tu niongee kwa ile lugha ingine.
Mhm.
Okay, my name is Beatrice Awuor.
Mhm.
Na tuko hapa kuchambua gazeti. Unajua Kiswahili we?
Kabisa. Tumia tu ile tu lugha ambayo wewe uko tu sawa nayo. Mhm.
Tuko tu hapa like, yeah, stay tuned kwa sababu ile iko complex tutafanya ikuwe easy kwako. Yeah.
Kabisa.
Hey guys, my name is Wambui Nyokabi and welcome to the Morning Zoo Show and thank you so much for inviting me to be here.
Welcome. Karibu.
Thank you so much for inviting me. I go by the name Cynthia Nyambura.
Mhm.
Na nikuja pale hivyo watu wetu wa kule hivyo Limuru, nituma salamu. Hope mmezipokea.
Tumezipokea tena zaidi, tena sana.
Yeah.
Mjisikie mkiwa nyumbani na natumai ya kwamba mmepatana na kikombe ya kahawa pale nje mkitulia tulia pale hivyo kuingia ndani ya kipindi. Sasa hivi nataka bila kupoteza wakati wowote tukaweza kuangalia yale yaliyotiliwa mkazo kwa magazeti yetu siku ya leo. Nina gazeti la The Daily Nation na The Standard, na Daily Nation ina yale ambayo yamekwaruzwa rangi, anasema ya kwamba Secrets of MPs Bribery Scandal. Unajua mambo yamekuwa yakiendelea ambayo yamekuwa yakiendelea ni mambo mengi kuhusiana na the bribery scandals na nini, si ndio? Na tunayafahamu tena zaidi. Sijui utasema vipi kulingana na haya manake like hii wiki imekuwa ni wiki ya the bribe scandals na nini pale hivyo, president amesema hivi, wabunge, maseneta.
Hizi pesa, unaona? Sijui utasema vipi kulingana na hilo.
First thing first, I would say like the president alisema pale hivyo ati they are so corrupt. Yet tunaonanga pale hivyo MP before something ipitishwe, lazima if the government want it to be this way, unapatanga MPs pale hivyo wamepewa pesa ndo wakubaliane nalo. Na tena I don't know why, because the president actually he's saying that they are corrupt, not because like they are corrupt. Corruption ijaanza saa hii, ati saa hii ndo president ameona wako corrupt. Ilianza kitambo corruption, na he's doing this all for his own sake because anataka kupata favor pale hivyo from other countries. Pale hivyo unajua Kenya sasa tumekuwa yani people are hawajui like which way watachukulia Kenya. Are they going to support us ama watatuachia tu because mambo ya abduction, corruption haijaanza sahi. So like anafanya hivi because of himself, not because of us Kenyans.
Kweli kabisa.
Hapo hakuna penye si tuna benefit anywhere. It's for his own benefit.
Kwa hivyo wewe unasema kulingana na unasema ya kwamba president anafanya yale kuonyeshana ya kwamba ni tumbo yake tuseme analilia tuseme.
Unajua kama wangekuwa corrupt hadi wangeenda pale hivyo wakipeanga wananchi pesa because hiyo wanafanya hivyo for 2027. Wangekuwa like wanaenda pale wanasema what they will do, not giving us money, not bribing us with food. Unaocheki because saizi wanajua like watu wako njaa. So pale hivyo wakienda pale hivyo nje unapata tu wanakupea food ndo 2027 waweze kuingia tena kwa kiti.
Kweli kabisa. Asante kwa maoni yako. Sijui utasema vipi kulingana na hilo, madam.
Okay, for me, mi enyewe hadi government shule, yani Kenya mzima iko corrupt. Hadi huku chini unajua si ati hatuwezi blame government peke yake, na hadi huku chini sisi pia tunakuwa corrupt. But the fact that ahead ndio direction, head ikitupia direction ya east, sisi sote tutaenda east, ndio? Tunaona sahii like corruption iko everywhere.
Kabisa.
Like hadi ukitaka kwenda kutafuta kazi, corruption iko hapo. Ukienda shule, you have to pay more. Sasa unaona like hii story ya ma MPs na president, bado mi siamini kwa sababu how comes mtu alikuwa corrupt, ako corrupt, yes.
Yes.
All of a sudden anakuja ati watu wako corrupt. How?
Mm.
Unajua inaleta some questions.
Kweli.
Juu tulikuwa tunaambiwa time hizo time bill zilikuwa zinataka kuwa kupasiwa, tulisikia walikuwa bribe ndo at least wa pass bill.
Mhm. Mhm.
Time Gachagua ilikuwa tolewe, tuliambiwa walilipwa ndo hivyo da.
Kweli kabisa. Sijui kwako Wambui Nyokabi utasema vipi kulingana ya kwamba tunaona that president after amesema hiki kitita cha pesa ndo MPs wanapokea. Senators ni 150M. Tuko pamoja. Saa hizi naona ya kwamba wanasema president ni yeye amekuja kujiongea like anataka the other countries waone ya kwamba yeye si mbaya kamwe. Waone a country like America, manake Kenya kuna venye imechukuliwa na America. Anataka kurudisha ule uhusiano mwema wa Amerika na Kenya. Sijui utasema vipi kulingana na hili. Ni ukweli ama namna gani?
You know corruption has been there. Na hata saizi akituambia pesa zimeibiwa, zinatusaidia na nini? Kwa sababu zimeishi kuibiwa, hata kama hazikuibiwa zingetusaidia tukiwa wananchi wa kawaida. And it is very ironical kwa pesa anakuja kusema ati pesa zimeibiwa na senators, but the time zenye kulikuwa na abduction watu wanakufa, hakuwa anasimama kusema at this, nitaangalia hii maneno na ni make sure wenye wameuana wameface, wenye wameuliwa wameface justice. That is very ironical. Kwa nini uconcentrate sana na pesa but watu wakikufa there is nothing you are doing? Hapo hivyo SHA ikikataa kufanya kazi, ye kazi ni kusema tu SHA inaifanya kazi. The last time I checked, Kikuyu kuna hao wabunge wa bado wa UDA walienda kudanganyana wana fund au youth. Kuna kitu waliwafund nayo, walienda wakapigwa picha na pikipiki everything, then wakaenda nazo. Sasa hiyo ni nini? Hiyo bado ni corruption. Ukikuja kutuambia pesa zimeibiwa na senators ama na MP, inatusaidia na nini? Hakuna mahali inatusaidia kwa sababu hata kama haikuibiwa haingetusaidia tukiwa wananchi wa kawaida. Barabara zimenini huku hazijatengenezwa na huku watu wanateseka kutoa manini, like Nyandarua kuna maize, kuna potatoes, hawana barabara za kutuletea hizo food Nairobi. Sasa hadi ukituambia pesa zimeibiwa zinatusaidia na nini? Hakuna mahali inatusaidia nayo.
Kuna mahali inasaidia Mkenya wa kawaida.
Hakuna mahali inasaidia Mkenya wa kawaida. Hii mambo tumeisikia na tutaisikia, na kuna hadi zenye hatujaisikia na pesa ziliibiwa, na kama hata kama hazikuibiwa zingetusaidia.
Kweli kabisa.
You tell me why hakuna mali zingetusaidia, ungeleta hizo pesa. Hata ukienda kuteta pesa zimeibiwa, pesa zimeibiwa, na hata mwanze kudemonstrate, hata zikirudishwa hautaletewa hapo hivyo kwenyu, hautajengewa barabara na hizo pesa. Hakuna kitu itatusaidia nayo.
Talking about demonstration and those things. Wakati wa maandamano pale hivyo mwezi wa 6 na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea mwaka huu, walisema ya kwamba wale ambao walikuwa na haribu mali ya watu ni those goons, si ndio? Na wakasema wapigwe risasi. Alafu tena akakaka akasema ya kwamba wasiuawe, wapigwe risasi ya mguu, si ndio? Sasa hivi wanasema ya kwamba wale ambao waliweza kuumizwa kwa yale maandamano watalipwa. Sijui utasema, is there any irony hapo hivyo, Madam Beatrice? Utasema vipi kulingana na hilo?
Of course kuna irony, like wewe ndio ulisema wapigwe, washutiwe kwa mguu. All of a sudden unakuja eti walipwe. Why? Mbona walipwe? And yet mwenye alitolewa, kuna wenye waliuawa before, hizo cases zililalishwa, zimelaliwa tu hivi, like zimelost tu hivyo. Mi naona tu like hizi mambo na corruption anawataja, so amewataja, so what? Ashawataja, what next? Amefanya nini? Amesema anajua kwenye wako corrupt. Amewasema majina, amewapanga hapo line like ni nyinyi nitawatoa kwa government ama nitawashika.
Hajasema.
Hakuna kitu amefanya, amesema tu akaenda akatulia. And the fact that hawa watu wenye walishikwa, wenye walipigwa marisasi, whatever, wenye walipata hizo wounds wakati wa demonstrations, like wakilipwa, the wound is still there. Wamelipwa, Baba Ojwang alilipwa, Ojwang amerudi, wamepata mimba ingine? Hawajapata, mtoto hajarudi. Like hizo tu ni tunaona wanatuona tu kama watoto, by the way. And the same way wanaona like our mind is the same as theirs. Wanaona kaa wakituambia hivi tutaingia box haraka. And this is nini, like watu wamechange, watu wame grow up and people are very intelligent in an extent that hawawezi wakatu convince tu hivi hivi.
Very true.
Sasa wakishalipwa, mbona walikuwa na washoot?
Manake walisema ya kwamba hawa ni watoto wetu. Kidogo wakasema ni goons. Kama ni goons wapigwe risasi ya mguu.
Terrorists.
Unajua hata ukilipwa pesa ngapi, you won't bring back the presence of my beloved.
Terrorists.
Tuseme kama ni brother yangu alienda ama ni sister yangu, hautaleta presence yake. Hata unipe 50 million, yes, ita change lifestyle yangu, but bado kuna ile absence ya ule mwenye napenda alishaenda, alikufa. Sasa hata hizo pesa ukinipea zitanisaidia na nini?
Kabisa.
Ni sawa, pesa zitakusaidia kukuwa na lifestyle poa, but mtu wetu amekufa. Ojwang aliacha bibi, aliacha mtoto, aliacha mamake akiteseka hapo.
Walai.
So hata hizo pesa hazitawasaidia kitu. Ni sawa zitawasaidia, but bado kuna ile the most important thing ni mtu wangu, mtu wetu alikufa.
Haiwezi.
Hata hizo pesa ukinipea zitanichangia lifestyle, but bado nitakuwa nikifika nasema, "Guy, heri Ojwang angekuwa hapa. Guy, heri Rex Masai angekuwa hapa hivi." Juu maybe haingekuwa hivi. Yeah.
And again, to add in, you remember there was a time kulikuwa na kesi ya eCitizen. Billions of money zilipotea, of which hiyo story sahii ilikanyagiwa.
Very true.
Hatujui what went on and what is going on.
Ilikanyagiwa.
Tena sahii anakuja mambo ya corruption. And again, I remember the president, by the way, anachukulianga MPs wetu vibaya. Vibaya sana. There was a time anasema ati finance bill ata sign. MPs wako, "Eh, hiyo isainiwe, isainiwe," but the moment like aisema hata sign, ako like, MPs wako like, "Eh, at least amefikiria Wakenya, at least like sahii Wakenya hawatakuwa na hiyo ngumu ya ku deal na hii economy." So anaona like hizi MPs ni kama my goats. If I tell them they go this way, they just go this way. Na ndio maana unaona sahii anaweza kuwa control wakisema like kuna bribery and all that and corruption, yet corruption huanza juu. Ndio umeona hata unaonanga like tukienda pale hivyo tukitravel, like pale hivyo the traffic police, they're not scared if sisi wa Kenya tunaona wakichukua hiyo 100, tukichukua hiyo 50, because they don't care.
Very true.
The government from the head is corrupt, so there's no way like atakuja kusema like corruption imeanza sahii, ati sahii ndo amenotice wako corrupt, yet billions and millions of money zinapotelea, of which zinaweza saidia pale hivyo na SHA. Ashinde akituambia SHA it's working and it's not working. Pale hivyo education, anasema education iko stable, na yet tunaona haina ile strong pillars. Anytime tunaweza pata like hiyo education imeshindikana, unaona tena anza kusema, eh, hii nini inaitwa CBC, tuende to back then to 844 because like haina ile finance, na yet anasema wako corrupt, na pia yeye ako corrupt pia.
Talking about the education, tumeona ya kwamba wanasema ya kwamba the mashule Zitatolewa kwenye the national government zipelekewe the county government. Are we together?
The county government.
Do you think that it will work ikitolewa kwa the national government, since iko kwa the national government na yet tunasikia shule hewa zimepewa pesa, oh nini kunaenda hivi? Do you think that it will work shule kutolewa kwa the national government zikuje kwa the county government?
It's like telling me like utoe mamlaka yenye principal amepewa ipewe class teacher. Kama principal ameshindwa, class teacher atawezana aje nayo?
Oh.
Yeah. Like it can never work because if the government itself haina hizo pesa na tena hadi ikipatiana kwa government, kwa the counties, like na hizo counties yenyewe hawapei pesa, wanasema tu mambo ya corruption, itawezana aje?
It can never work. County. Ni ngumu.
Ni ngumu.
Talking about this, Wambui Nyokabi, talking about the bribery scandal, the former deputy president Rigathi Gachagua alipotimuliwa mamlakani, one of the reason ilikuwa inasemekana ya kwamba ako na utajiri ambao unaonekana unakuja kwa haraka sana na hujulikani mahali ambapo umetoka. So he was corrupt, as in alikuwa anachukua bribes, si ndio? Na akatimuliwa ofisini. Sasa hivi tumeona wabunge wamesema kulingana na katiba hata president mwenyewe anaweza timuliwa mamlakani. Sijui utasema vipi kulingana na hilo?
Si hata basi kama hata hao ma MPs wako na wanachukua bribe, si hata hao watolewe venye nani Rigathi Gachagua alifanyiwa. This is not fair. Hata mimi hizo makesi za corruption zimechokesha Wakenya kwa sababu wanajua tu hadi hizo pesa zingekuwa hapo zingewasaidia.
Very true.
Hizo kesi zishawachokesha. Na and one thing with the MPs, wakumbuke sio president aliwachagua.
Kabisa.
They have their senses. Si ati wakiambiwa waende hivi wanaenda ati because you are the boss. You are the boss, but huwezi nitoa kwa mamlakani. Maybe ulipe hao, but at the end of the day 2027 kama wenye walinichagua wanajua si kufanya kitu mbaya, watanirudisha kwa hiyo kiti. So they should use their senses. Si ati wakiambiwa twende huku tunaenda, twende huku tunaenda, risasi ya mguu, wapigwe risasi ya mguu. Wakiambiwa pitisheni bill wanapitisha, but hawakumbuki mimi nikiwa citizen ndo naumia. Mwenye niliamka saa 9 za usiku kwenda kukuvotia, nikagongwa na baridi hapo hivyo nje, nikapanga line for 3 hours nikienda kukuchagua, mimi ndo nitateseka. So they should use their senses. Kitu yenye inasaidia Wakenya ndio wanafaa kufanya.
Okay, nice one. Beatrice, utasema vipi kulingana na hilo?
So, mimi hata yani hadi nachoka.
Inaonekana ya kwamba wewe ni kama umechoka na the bribe scandals.
Nimeshachoka kwa sababu unajua MPs ile wakati yenye maGen Zs walikuwa wana demonstrate, hiyo time hawakuwa wanafikiria president anaweza tolewa kwa kiti. Mbona time wameguzwa ndo wanajua president anaweza toka kwa kiti before amalize term nzima?
Good question.
How? Like unajua like hizi things, hizi vitu, nimeona sasa ni kama mpaka mtu aguzwe nda feel the pain, ndajue what can be done. But then the fact is that they are corrupt. Hiyo ni ukweli, they are.
They are.
Hiyo ni kitu hatuwezi kataa, hata citizens wako corrupt juu the world, yani Kenya ishaharibika tu kabisa.
Iko tu vivyo hivyo.
Sasa wasikuja wakatuambie eti wanaweza toa president, wamtoe basi, na wakimtoa pia watoke. Tulete watu wengine wageni wenye at least ikuwe tu something new, watu wakuwe wageni, like watu wenye wanajua tumesha test the life of corruption, the life of hizo government yenye iko na mashida, iko na abductions, nini nini. At least sasa wanajua wakiingia, wanajua our people need this, tunafaa kufanya hivi.
Asante.
To answer her, ameuliza like sahii venye wameguzwa, mbona like wameona ati ndo like president anaweza toka. Remember these people wamekuwa na president, so wamekuwa one or hand in hand, like wamekuwa wakicover up for the president.
Yeah.
Sasa wameshangaa like mbona si tumekuwa tukimcover up na yeye sasa amekuja kutuanika na si tumekuwa tukimfunikia, so lazima hadi wao wamwanue.
Exactly. Ni sawa.
Sasa
Sasa mpaka mtu aguzwe. Sawa basi.
Nataka tuachane na hayo, lakini kabla tutoke kwa hayo, Wambui Nyokabi, nina swali. Unamfahamu Kimani Ichung'wah?
Yeah.
Tena sana. Ni mbunge wa pale hivyo ni Kiambu, si ndio? Certain constituency in Kiambu, si ndio? Okay, Kimani Ichung'wah, hadi tuachane na hayo.
Ehe.
Kimani Ichung'wah anasema ya kwamba saizi president achukui simu zake, si ndio? Anachukua simu za watu upande wa upinzani. Na tunaona ya kwamba walipokuwa wakimuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, walikuwa pamoja sana, si ndio? Na hata Kimani Ichung'wah ni yeye amesema pale hivyo mbunge, amesema ya kwamba hata huyo president anaweza toka. Sijui umejifunza lipi kutokana na uhusiano wa Mheshimiwa Ichung'wah na Ruto?
Unajua kitu ya kwanza, watu huwa wana change. Unaona kama mimi ndo unasaidia kufanya kitu mbaya. The moment ushanisaidia, nitaachana na wewe kabisa juu mimi nishapata usaidizi yenye nilikuwa nataka.
Nilikuwa nataka.
Sasa wewe juu wewe hauko unatumia senses zako, the word that nilikuwa nataka kutumia nimeona si poa. Juu hauko unatumia senses zako ukanisaidia, na unajua tu mimi ukinisaidia ni hivyo nishamalizana na wewe. Hakuna mahali wewe umesaidika, umekuja ukago against your people, ukago against citizens, ukago against watu wa kwako, watu wa constituency yako, kusaidia mtu mwingine kufanya kitu mbaya, and you know it is not right. Sasa no wonder, wacha tu afanyiwe tu hivyo venye anafanyiwa. Ana deserve, he deserve it.
He deserves it.
Eh, he deserve it.
Okay. Thank you. Niseme vipi? Hayo ni maoni kutoka kwa Wambui Nyokabi mwenyewe. Nataka tuachane na hayo. Mnamfahamu Mugithi artist by Samuel Muchoki?
Yeah.
Mnamjua? What do you know about Samuel Muchoki? Madam Beatrice.
Samidoh.
Samidoh.
I know Samidoh.
Uh-huh. You know
Mi najua tu ni Mugithi musician na kuna rafiki yangu anampendanga anaitwa James. Na James na Gitahi. So nasikianga tu tunaenda kwa Samidoh, Samidoh anakuja the tide. So I know him as a Mugithi musician na bado najua alikuwa police.
Polisi.
Yeah, sikuwa najua before, nilijua after ameanza kukua ameanza kuleta like ameanza kuingia kwa hizo maneno hivi. Eh, one time.
Sasa hivi amekuwa akijaribu sana kuresign kwa kazi yake ya polisi na walikuwa wanakata. Sasa hivi wameitikia Samidoh na kazi ya polisi atulie kwanza.
Me, one thing I want to ask, is it by force, uniforce kufanya kazi sitaki?
That is a question.
You know, I was listening to his story and alikuwa anasema, mimi the aim of becoming a police, nilikuwa nataka kuwa polisi ili niende majuu. So yeye hakuwa anataka kukaanga hapo, yeye alikuwa anataka tu kwenda majuu, akienda tu majuu ajue my aim, nishafiki ni hivyo.
Ala. Ni hivyo.
So forcing someone to perform a duty, na unajua hiyo duty yenye anafanya ni ya kulinda wa citizens na hataki, atatufanyia nini at the end of the day? Hataki, hataki.
Hataki.
Exactly.
So it is good wameshampatia. Eh, na ni vibaya hata awe kama hao wengine hawataki kukuwa polisi, si hata wao muwape resignation letter na wasainie haraka haraka watoke.
Manake ni kama si kufosiwa, eh?
Mm.
Tuachane na hayo tu, ni yale yaliyo kwenye the Daily Nation, that is kwa Standard, thorn in the flesh. Are we together?
Mhm.
Talking about thorn. Unajua thorn? Thorn ni kamwimba, si ndio? Kamwimba kakikuingia tu kidogo hivi kwa nyama.
Kamwiba.
Ni kamwimba ama ni kamwiba?
Kamwiba.
Kamwiba.
Ako sasa. Kakikuingia tu kidogo hivi kwenye ngozi.
Mhm.
How do you feel? You feel pain.
Pain.
Now here we are talking thorn in the flesh. Talking thorn in the flesh. We are talking about Rigathi Gachagua, ni yeye thorn.
Kitu moja, unajua thorn, ako kamwiba kakikudunga ni ngumu sana unini upone. Yeah.
Kweli kabisa. Sasa hivi kuna kamwimba sasa kwa zeri. Oh, ni kamwiba. Kuna kamwiba kamedunga serikali.
Yeah.
Mnakajua?
Yeah.
Kanaitwa Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua.
The Standard inasema ya kwamba kamwiba kwa nyama.
Mhm.
Nyama ni serikali yetu. Kamwiba nako ni Rigathi Gachagua. Are we together?
Gachagua.
Amekuwa now it is alitolewa mamlakani, it was on no, September last year ama October.
Last year.
Oh.
So ni kama one year kwa sasa, si ndio? Tumeona safari yake jinsi imekuwa na nini, mambo na walikuwa wanasema ni yeye kiongozi mkuu wa upinzani, si ndio?
Upinzani, yeah.
Nataka tuiangalilie hapa since aende inaitwa aje?
US.
Mayolo.
Mayolo.
Mhm.
Since aende Mayolo. Sasa hivi anarejea leo, si ndio?
Yeah.
Wanasema ya kwamba joto ya siasa itazidi kuongezeka, manake ni yeye kiongozi mkuu wa upinzani. Akiwa pale inaonekana ya kwamba viongozi wengine wa upinzani walikuwa wametulia. Kwa sasa mnafikiria vipi? Upinzani utakuja tena? Namaanisha wataonekana tena wakidunga tena serikali kabisa.
Yeah, true. Unajua one thing about Gachagua ni he's a man mwenye ana like the government ana make sure like gava ikifanya hivi ako tu hapo bumper to bumper. Yani like the government and Gachagua, I don't know nani anaogopa mwingine, but I guess the government inaogopa Gachagua because Gachagua like yeye ameamua like the government will go my way. Like hataki, like anataka tu like ende his way because unapata Hivyo ako against a lot of things yenye the government anafanya, na since yeye ni mwiba kwa the government, tumeona venye alikuwa US, huku Kenya tulikuwa kumetulia, hakukuwa na hii mambo ya sijui politician wanaenda sijui place kufanya nini, but since he's here, nilikuwa nimesikia pale hivyo alikuwa amesema akifika Jomo Kenyatta like ashikwe juu ni yeye analeta mambo ya corruption, mambo ya tribalism, hizo mambo zote.
But do you think atashikwa?
I don't think so, because I heard in the morning wakisema like they are waiting for him akuje, wenye wanamsupport wamemchill pale.
Because leo
But I don't think like inaweza nini tena, tutaandamana tena, tutakuwa na another maandamano.
We want our Gachagua akuje.
We want someone from Mlima.
Our kazi.
What do you have to say about that one, boy?
But you know, yeye si Thon peke yake. He is motivated by the Kenyans who are in the part of one term slogan. Hao ndo wana motivate. Kama Kenyans hakungekuwa na watu wa kusema hivyo, unadhani angekuwa hapo? And it is a good thing to say, kama tungekuwa na watu 10 kwa hii Kenya kama Gachagua, tungekuwa mbele sana.
Angekuwa hapo. Kama Gachagua.
Eh.
Kwani useme vile?
Kwa sababu one thing, he is criticizing the government how it is supposed to be criticized. Si ati ikifanya hivi unaiambia, unaipigia makofi. Ah, unajua one thing, there is this MP Kururia wa Gatundu North. Yeye alisikia president amesema risasi za mguu, you deserve that. Hadi anaandika kwa social media platform zake, you deserve that. Tunataka leaders wenye au wenye wako mbele yake wakisema hii kitu mbaya, wanamwambia venye umesema si vizuri, and that's what Rigathi Gachagua is doing.
Okay.
Yeah.
Nina swali before nitoke kwako.
It's not the government, it's Kenyans.
Unafanya kazi gani?
Me? First of all, I'm a CEO of Justice and Hope Advocate. And then I'm a founder of Wambui Media Hub, which is an online platform.
I think wewe na Gachagua mnafaa kuwa hivi. Maanake inaonekana it's okay. Beatrice. Sijui utasema vipi kulingana na Gachagua kukuja Kenya. Joto ya kisiasa itaongezeka?
Ngoja kidogo kwanza. Hawezi kuwa na Gachagua hivi.
Yeah.
Na the fact that amesema tungepata watu 10 kama Gachagua itakuwa very impossible kwa sababu Gachagua ana work out of envy. Unaona like alikuwa pale. Like nimekuwa ni kama tu ingie ndani ya place nimetamani kukua. Then rafiki yako mwenye umeingia na yeye akutoe.
Akuja kutoe.
Like imagine, unajua unasema mimi sitampea peace hata ikiwa hapo na amani. So like we una Gachagua.
Wewe Gachagua hapana.
Na ule ana work out of envy. Ako na hiyo hasira.
Ndio kuna ile hasira yake ya kutolewa mamlakani na nini.
Yeah, hasira yake. Na amerudi, najua alikuwa ameenda kuzikeep kwa store. Akakuja amwage tu. Watu tu wa expect to anything.
Kutoka kwake Gachagua.
Kabisa juu alienda kurelax na watu wamerelax actually. Hadi wenye noma si noma ametulia. Sasa maybe tungoje tena noma si noma arudi aongee tena.
Acha niulize hivi, tuliona ya kwamba Museveni alipokuja hapa Kenya, alipokelewa vizuri sana pale uwanjani, si ndio? Na alipokuwa akisalimiana hakusalimia naibu wa rais Kindiki, si ndio? Yeye alikuwa anauliza where is the the former, si ndio?
The former.
Hiyo inaonyeshana vipi? Nataka mtu mmoja wenu aongee kuhusu hilo, na ni wewe. Utasema vipi kulingana na hilo?
First of all, uko na roho ya rejection.
Yeah. Exactly.
That is rejection. Kama unakuja mahali unafinyiliwa hapo, one thing, kitu yenye nimeobserve, si ati Kindiki ni venye anapendwa sana na our president. It's just that hakuwa na otherwise.
Hakuwa na otherwise.
Na najua huyu nikimwambia fanye hivi atafanya hivi. The former nikimwambia fanye hivi anasema hapana. Nikimwambia fanye hivi anasema hapana, but anajua huyu akiletwa hapa, hapa nikakondoo nikikaambia ks, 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 kanafuata njia yenye naambia.
Kumbuka ni second choice. Walikuwa wawili, Gachagua na Kindiki. But alichagua Gachagua akaacha Kindiki. Sasa huyu ni second choice. Juu sina otherwise, sasa nikuchukua.
Ni bibi wa pili. Ni sawa basi, mimi nitasema vipi? Naona ya kwamba muda umeweza kuisha, ama muda umeweza kwenda kabisa, lakini kabla tutoke, ni vizuri sana niseme ya kwamba yale naona kwa the sports, naona ya kwamba ni two results za the CHAN venye imekuwa ikiendelea. Ni Kenya, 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 Kenya na Congo tulitoka 1-0, Kenya na Angola ikatoka draw, Kenya na Morocco 1-0, Kenya na Zambia 1-0.
Bahati alipe deni ya yenyewe kwanza. Eh, hajalipa bado.
Oh, Bahati hajalipa? Ai, Bahati bana, si ufanye mambo bana.
Walipe deni yao.
Bahati na Kanini, yeah. Kwanza nimeshikia Kanini sana, yeah.
Na Kanini.
Maneno yako ya mwisho, acha tuanze na huyu. Amenyamaza sana.
Yeah.
Maneno yako ya mwisho tukitoka.
Si ati nimenyamaza sana, ni mambo ninayo mengi ya kusema, muda ndio hakuna.
Oh, naelewa.
So nilikuwa hata bado nataka kuingisha Uhuru hapo ndani, but nimeona time hakuna. I would like to say thank you so much for kuniinvite hapa. And one thing to the citizen, ni msibebewe akili. Remember wewe ni mtu mkubwa, you have your own five ama your six common sense upstairs, be okay. Na pale hivyo coming 2027, let it be your decision. Hata kama mtasema ni two term, wewe unajua ni one term, wewe jiekee tu.
Kabisa.
Hata kama unajua ni one term, wewe jiekee. I go by the name Cynthia Nyambura, and thank you so much.
Asante.
Asante sana Bwana Moses kwa kutuita hapa siku ya leo. And I wanted to remind people, unaweza ni follow up hivyo Wambui Media Hub, and have a blessed day.
Thank you very much. Asante.
Hata mimi asante kwa kutualika hapa, but imekuwa best time. And ningependa tu kuambia watazamaji, eh? The deal is too good, think twice. Na hakuna siku simba ataigeuka kuwe ng'ombe ama pusi umweke nyumbani. Yeah, fikiria. My name is Beatrice Awuor. Till next time.
Tafakari haya, Beatrice Awuor. Tumekuwa na wote watatu ndani ya nyumba na sasa muda umeweza kuisha. Asanteni sana kwa kuitikia wito. Sasa hivi mpaka siku ijayo. Mimi nilikuwa kinara mkubwa ndani ya nyumba. This was Morning Zoo. Tupatane. Jina langu nafahamika kama Moses. Di Moses Wanjiku, kwa heri.